Hizi kutoka nje bana, hey, just stepping out of that door, najipata ushatumia sijui mathao kaa ngapi, man. Kisumu is more of an entertainment hub than anything fast.
You know,
It's not like people don't steal. People do steal, but it also depends on uko side gani, alignment yako iko side gani.
exactly. Exactly.
We should just come up with a way yenye it's not upon an individual to fund their own campaign.
Exactly.
And that's why I insist, man. Go register as a voter to make sure you elect the right caliber of leaders. To be honest, government, man. We tuko sahii yenye ina naweza sema technological advanced era. Why would you still want someone kutoka at the comfort of his house aende a register?
Aende ari.
Why can't you just come up with a way with which people can register online? Fine, fake it till you make it, but usi fake it sana.
Utafake.
Juu bro, sa wenye wanakupraise kesho ukianguka, they'll be the same people will be laughing at you.
Wara
Ishi kwa hii maisha ukijua bana, kuna there are people out here who have just taken hate as a profession.
family so dysfunctional hadi kuna opposition.
Yeah.
Hello world, welcome to yet another episode of the Ideal Corner Podcast. And the whole crew is in. Shada Kondani, Timo Kondani. Majamaa, weekend yenyu imekuwa aje, man? Sasa tuanze na Shad, since yake ni wakuanga short and sweet.
Weekend yangu. Hadi tumekuwa weekend. Okay, weekend yangu imekuwa fiti.
Yeah.
Yeah.
Will engage in what activities?
I was just indoors.
Bana, kuwa indoors ni very important. Nimegundua manze siku hizi kutoka nje bana, hey, just stepping out of that door, najipata ushatumia sijui mathao kaa ngapi, man.
Alafu unajua bana.
Yeah.
Man, it's tough.
Bana.
Hey, wasee man, itabidi Timo, itabidi turudi zile mashule, man, tuweka list zile maofisi za mabasa.
Yo. Manze. Itabidi tumerudi huko manze.
Yeah, we must go to, itabidi tuzikanyage.
The economy is not economing manze.
Man, it's not, the weather is not weathering economically.
The weather is not weathering. Bana jo.
Ah, but anyway, yeah, we weekend yako imekuwa aje?
Ami weekend yangu imekuwa fiti. I guess mi nimekuwa outdoors. Actually tulikuwa nawe. Tumekuwa kuwa huko karibu na bahari. Ilikuwa weekend ama una mandi? Ilikuwa na
Bahari, lake kwa Kiswahili ni bahari kweli? I doubt, man.
lake ni?
Ziwa.
Bahari ni sea ama ocean.
Ziwa.
Bro. Si umeelewa kitu nilikuwa nataka kusema?
Azi, sijaelewa.
That si umeelewa kitu nataka kusema?
Sijaelewa hata shada.
Actually Kiswahili, that's not our language. So we call any water body bahari. O bahari ni ocean.
No. Hey. Bahari ni ocean ama sea.
Then lake,
Si ushaambiwa ziwa.
Ziwa.
sea.
Si nimekuambia ocean ama sea ni bahari.
So naona these Swahili people wanatuchezea. Mbona wachukue na jina yao for the sea? Anyway, tulikuwa karibu na maji huko, so at least tuna shade off the stress, the all hiyo uchovu ya the whole week, unaona.
Manze, ilikuwa crazy. Ilikuwa crazy, man.
Huko
I think ilikuwa crazy sana.
yeah.
Kwani ilikuwa tela?
Azi, yeah.
Zizi, tela.
Not that I have anything against that place, but kunipata huko ni tricky. I prefer Hideout ama Casa Kiboko Bay juu ziko low-key, hazina zile mbwembwe mingi. Atela ni place pa mbwembwe.
Atela kio kila mahali bro.
So kama unadai mbwembwe, Atela is your place. But kama unataka place low-key yenye hakuna manini mingi, I think you'd rather go for Hideout, Casa Kiboko Bay ama Dunga. Dunga Hill Camp pia iko easy.
What happened to Bingo?
Bingo iko, but the distance, yo, it's crazy.
Oh.
Bingo unajua unapita huko pipeline ukiendaga. Though it's worth it.
Oh.
Though the last time tulikuwa huko, in terms of service sijui. I think ile time ndo ikianza anza ilikuwa na hiyo hype. So walikuwa na clientele, walikuwa na wasee wengi, so ulikuwa unapiga oda unakaa hapo unangoja hadi upige nduru hadi ufanye nini, ni kama umesahaulika.
Ah.
Meaning haijai.
Inajaa hiyo time.
Oh.
Sahii sijui. Si the last time nilikuwa huko ilikuwa last year ish.
Sahi nasikia kuna venye haijaijai, sijui shida ni nini.
Your distance, bro, your distance ni far.
Then naweza ipenda sasa.
Oh.
I think msee anaweza ihack it kama iacha tu ka place yenye wasee wanaweza come for camping ama place tu pa kurelax, but as a restaurant, man,
Vessel Sudoku kwa.
not really. Azi, not really. I doubt. Maybe sahii wamechange, siwezi sema mi knowledge yenye natumia sahii ni as of last year, so but Loco pia ilikuwa, Loco pia sahii I think walienda wakachange jina, sijui kaishafunguliwa, I don't know, man.
Yeah, loco.
Crazy, crazy bit, man. Crazy, crazy times, crazy times ahead. But me,
Yani, before hata tuendelee. Oh, sema how your weekend was first.
Mi weekend yangu ilikuwa tiring. I think for the first time nilikuwa Kibuye on Saturday. Simply because tangu alikuwa anataka kuenda kutafuta mavitu. Anasema huku nguo ni cheap.
Yeah.
Walishtuka as in for them walikuwa surprised kupata ati manguo ni between 200 kwenda chini.
Yo, when Nairobi is that expensive?
Nairobi naye kidogo bei inakuanga. Unajua huko ni fast fast camera.
Okay.
Huku tunapatiwa manguo zenye zimerejectiwa Nairobi, zikarejectiwa Nakuru, zikarejectiwa Eldoret.
Then zina come through huku.
Sasa ni kaa tunapata residues. So yeah, so prices zetu most of the time unapata ziko
Oh, that's why. Oh.
Kwanza mandula ba. Kisumu kuna mandula.
Si ndio nakwambia? Huko inapata kazi shachambuliwa. Wewe unadhania mbona by the way, hiyo biashara ya thrift iko na do vibaya sana. Ase man, kununua kiatu mtumba Nairobi, bro, jitayarishe na thao 4 kwenda juu.
Walai.
Unapata brand.
Hiyo ni lakini ni brand brand. Kama ni Nike ni hiyo Nike Origi, kama ni gani ni, but at times na feeling ni kaa hizo prices are overhyped. Sijui. But anyway, si hatuko huko, so hatuwezi jua.
Hatuwezi jua, man.
Iko tu sawa juu plugs pia wanapitia ndo wazipate.
Bro, man, kurauka 5 asubuhi ama sijui hata 4 kuenda soko. It's not easy bana. Si kitu rahisi.
Oh, unarauka kwenda ndio upate
Alafu pia lazima ukuwe na nguvu ya kufinyana na wasee hapo hivyo. But hao pia niligundua price yenye wanapatanga na hizo vitu si rahisi. Hao wanawalipulia hizo, wanapasua hizo mabeli.
Hapa Kisumu kama unataka footwear, I don't know, but the Congolese people and the Rwandese ndio wako wengi sana kwa hiyo sekta hii Kisumu.
Yeah. Na unajua mali hao pia huchukua uraukia mtumba na wanazibai sijui
But mtumba ya.
Oh.
mafoso sijui ngapi.
Bro, watu wanauza hizo vitu expensive.
Mi nikikutananga na wase siwezi wapatia more than 700 shillings.
Exactly. 7.
Walai.
Siwezi, eh.
Yeah.
Nawaambia ka udai ishia. Juu already hiyo asha make almost 100% of profit yenye alikuwa anataka kwa hiyo kiatu.
Yeah.
Mi najua hadi mali wanazichaguanga.
Crazy.
Wanachaguaga pale inaitwaje hii place?
Ama iko line ya bypass.
Hiyo line ya Bukondele hiyo nini? Hiyo bypass.
Walai. Should visit that place.
Kuna kuwaga na ki island fulani hapo hivo.
Oh, nishapitaga hiyo place.
Mali huo mama hufungua maviatu mingi.
Nishapitaga hiyo place watu wamechrome hivi.
Wale viatu ni 200 bro.
Hiyo ni junction ya kuingia
Oh.
200 eh.
arena, si ndo? Eh. Na kuna ni vitu fiti fiti.
Niliambiwa.
Ah, nitatembea huko, man.
We're back on set. Anyway, sorry guys, man. Shida hitilafu za mitambo hapa na pale, but now we're back with the bang. Anyway, ndo nilikuwa nakwambia hizo stories za viatu, man, if you want them at a good price, enda hapo hivyo. Ni inakwanga hiyo junction ya Arena, si ndo?
Yep.
I'll go there.
Kondele bypass junction Arena, mostly Saturday.
Kutoka Mombasa ndogo.
Mostly Saturday ndo huo mama hufungua. So ukipata time,
But hii Kisumu sijui, but Kisumu hata luku zinauzwa Kisumu.
luku take time. Take time tu kuenda Kibuye wapi wapi, and then make sure wase wanakujua.
Yeah.
Mutembelela kidogo.
Exactly. Wakikujua, kama wakujui, bro, utakuwa unapewa tu anything up.
Julikana. Siku mrefu.
Na uende saa 2 saa 1 juu nimewahi enda 6 nikangoja 2 hours.
Walai.
Huku by the way nini bale, hawafungui bale mapema ati vile wanafikiria zi. Ukitaka kwenda soko most probably around saa 1:30 hivi saa 2. Ukienda 6 bro, utakuwa peke yako kwa hiyo soko. Hiyo time hata place bale zinalala zijafunguliwa bado.
But Kisumu, bro, there's nothing like unique.
Kisumu is just unique in its own way, man, but we appreciate.
Why are we sugarcoating it? There's not unique hapo.
No, it's unique. See, we are unique in our own way, bro.
No.
True.
That's not being unique.
We consider place yenye tuko msee. By the time vitu fiti zifike, zishapitia.
Every town iko tu na nini yake. Iko na
Yeah.
But Kisumu has a very weird vibe.
vibe yake.
We hata CBD, hiki naambiaga watu kila siku. Saa moja ukijipata CBD uko solo. CBD.
Si ndo nakwambia, si ati ni weird, it's just unique in its own way.
No,
Kisumu is more of an entertainment hub than anything fast. Hiyo na ndio kitu lazima ujue.
do you think we'll develop kama tuko hivyo tu bado?
Si sasa ni mindset yenye lazima ichenjiwe, but
Because
Kondele ina set pace.
also
achana na Kondele. Kondele ni actually kitu amesema entertainment inaweka watu Kondele.
That's why ina run 24. Industries hazita come through wakijua
Si ati kucome through. Kitu yenye pia lazima you must learn to appreciate ni ati in Kisumu we don't have those high end working industries. Hatuna. Ndo sahii tunaweza sema zinajaribu kusprout. Kuna hiyo yenye na make tiles, Twyford tiles pale ni Muhoroni, si ndio?
True.
If I'm not wrong, I think Muhoroni. Kibos Sugar iko, but tena you can't nini.
Rai Cement.
Rai actually iko Kisumu.
Rai Cement haiko Kisumu. Shocks on you, man.
Pale si Kisumu.
Ile si Kisumu. Ni Kericho ama Nandi?
Ni Kericho.
But Koru iko Kisumu.
Yeah.
Kwani hii map iko aje?
Koru.
Hii map ime
Ndo nakwambia map ina actually kumekuwaga na hizo vita ya boundaries between Kericho na Kisumu.
So that's what those was.
If no, kama si Nandi, si ni Nandi, I think.
Unasikia hizo wars?
Ni Nandi, yeah.
Ni Nandi, si Kericho, Nandi.
Yeah, ni Nandi. Nandi na nini na Kisumu. So kuna hizo hata Sondu. Sondu bana, unajua ukivuka barabara hii side uko Kisumu, ukivuka huku uko Nandi.
Oh, that's why kuna vita huko kila siku.
Asere.
But it is what it is, man.
Inakuwa crazy, man. Hata market ya Sondu I think iko Nandi, if I'm not wrong.
Wanasema half. Ati half iko Nandi, half iko Luo.
Ni half ama ni mimi niko sure ni the entire market if wallahi nashuku.
Oh. So ni Wajaluo wanaleta issues huko, si hata Wanandi.
Juu of course revenue hairudi Kisumu. Revenue yote inaenda wapi? Nandi County.
But wamesplit vibaya market.
Hawaja split vibaya, man.
Okay, hiyo
Hizo boundaries time unajua, ndo maana I think vitu zingine tunafaa tu tukae chini IEBC, man, wasettle hizo ma stories za boundaries na yeah.
Wachore a clear boundary.
nilienda huko wanaita hii side ingine kwa Wajaluo, Wajaluo wanaita huko kwa Wanandi.
Kama Maseno. Yeah.
And then kwa Wajaluo imefiat. Haina chochote ya maana.
Si ndo nakwambia pia we've not been in government, so nani angekuwa anapigania haki zetu?
But our guy has been in government all that long.
The same to
It's fighting for pension for governors.
Yeah, pension. Kama una pension mse. Pension ndo tunaangalia. Hata the same, I think the same way inakuanga between Maseno University. Juu Vihiga pia inaiclaim Vihiga County.
Yeah, Vihiga.
So
Ile nayo ni ya Vihiga bana.
walai
Hata terrain inasema tu.
ina show tu.
But hatuwezi pigana.
Ile nayo tuliwanyang'anya, si ati nini.
Ah, hiyo na hiyo.
Hatujawanyang'anya. I feel like bado kuna discussions bado zinakuwa held, so still don't know, man. Whatever will come out of those discussions, watu waelewane tu. Boundaries, man, tulizaliwa hapa tukazipata, tutakufa bado, wenye watakufa, immortal people like us won't die.
Okay.
Watakufa waziache. So
But I always feel like hii kitu pia inakuwaga tu tribal, inakuwaga tu some illusion or something. Because sasa tunapigana juu ya market ati Sondu na sijui wapi.
Yes.
Ni Sondu umesema kuna market fulani. Hii market, like tukiwaachia as a tribe, what's the difference? Like, eh?
The difference is revenue. Mi naweza sema tu hiyo revenue
A development.
Okay, revenue as per a government official, hiyo inafaa kuwa inakuworry.
sasa na develop.
But as raia tu wa kawaida, unaona? We ni raia, we unaenda pale unanunua vitu zako,
Si unataka bro, hii kitu ina trickling down to the grassroots. Juu angalia kina nani tena wana manage your market. There's some sense of pride ya bana, hii kitu, hii soko ni yetu. Si ndo tunaimanage, si ndo tuna make calls, tunacheki, tuna make shots hapa hivi, vitu kama hizo.
Yeah.
So there's that, but ngumu. Hiyo tukianza stories za boundaries hatutaimaliza.
Hatuwezi maliza. But conflicts go to kila place anyway.
Yeah. Yeah, it's everywhere, man. Na unakumbuka hiyo nini ukisema ile kuna hii tweet yenye I think ulicome across.
Oh, hii tweet ya family, Shade husikia hii.
Yeah, man.
Ati family so dysfunctional hadi kuna opposition.
Yeah. Ni kweli.
Zina family kuna opposition, man. Kuna mwingine akacomment ati hiyo yenyu hata ni yetu, kuna hadi tribalism ndani ya family yetu msee.
Yeah. Eh? Kwa familia yao kuna tribalism ndani ya the same family.
Ngori.
So it's crazy, man.
Mwingine akasema yeye ni independent candidate kwa familia yao.
Akaambia Wakenya just on another level.
Yes.
But anyway, it has been a good week and it has been a good week for Kenya. That's all I can say, man. Tumekuwa na mawins mingi. Kwanza Kenya ilipiga Burundi 1-0 in our World Cup qualifier match held in Bujumbura.
Vile inafaa, vile inafaa, man. Tunawapiga kwenu.
Tunawapiga kwenyu, tunawakanyaga, tunaonyesha hii ndo the country to be in. So our next match itakuwa on I think itakuwa the day before hii episode drop.
Tunacheza kina hiyo tunakanyaga shingo tukienda.
Tutaface Ivory Coast. Crazy, man. Crazy. We pray all the best for our boys. Najua wata perform.
Wataperform.
And then also Faith Kipyegon clinched her second Athlos crown with the fastest women's mile ever on US soil, clocking 4 hours 70. Ni 4 hours, I think. I don't know. Ni 4 hours 17:78.
Distance.
Distance sijui. Sijui. Si zinakwanga 10,000, sijui nini nini. Inashuku. I'm not so sure. But anyway, it's a win for Kenya.
Exactly. Huyo mama anafaa ajengewe statue manze.
Oh, athlete ni mkali.
Awekewe tu statue yake place. Juu
Manze, nakumbuka Eldoret ikikuwa Crown City, ile statue msee aliweka hapo ya huo mama.
Ule alikuwa joker.
Ilikuwa mbovu.
What was that guy doing, manze? In some countries hizo vitu unaendea jela, bro.
Ilikuwa mbovu.
Hizo ni nini unafanya?
Yeah.
Unachukua sijui unakaa mtoto ana model. Wewe pia umemodel na clay mkiwa watoto.
Hey, man, wasi walikuwa na model crazy. Nakumbuka tukienda Ocha, mtu walikuwa anasema ni kuchueo.
Eh? Chue hiyo eh.
Yeah.
Msee ana model ng'ombe mpaka inatokea unasema ina ni ng'ombe, man.
Exactly. So huyo mtoto akona art, like the kitu amemodel ukicompare na hizo vitu huyo jamaa aliweka Eldoret.
Ah, ile ilikuwa mbaya. Ile ilikuwa mbovu. Huyo jamaa anafaa kuwa prosecuted, man.
Hey, you see? Kabisa kabisa. So
Hufai kufanya vitu kaa hizo.
Faith anafaa awekewe statue yake capital city, si hata Eldoret, capital, because that woman is making Kenya proud every now and again.
Man, she was crowned with Serena Williams. It was so crazy. Hiyo event ilikuwa crazy. Oh, that lady is taking us places.
Kabisa kabisa, carrying the Kenyan flag forward.
Uniting Kenyans.
United, where you united Kenya?
The right way.
The right way.
Oh, the right way, si ile yetu ya mtandao.
Yeah.
Si ile yetu, si ya mtandao, ya Telegram.
Hapo kila
Telegram ndo watu huko hiyo. That's the only place mi huona tu. As in ukiona tu uniting Kenyans on Telegram unajua tu ni that's ni crazy.
Kimbia Telegram, unaenda tumekuwa united, bro.
Yeah. And then now again Safari Sevens iliisha. Of course team zetu zilirepresent, Team Shujaa na Team Lioness walichukua crown pale Nyayo.
Man.
So it's been a crazy. Tulitwanga Lioness walishinda Uganda. Hey, Uganda naye pia utupush 14-10.
Oh.
Comeback ingine wazimu hatari. Nilikuwa tu ukiendelea kuwatch hiyo game, yeah.
Yeah, nikiendelea kuiwatch, man.
And then Shujaa tulishinda hiyo Shogun 14-7. So it's been a win for Kenya.
Yeah, si tumekuwa tukiwin-win hii wiki. It's very good, man. Wanasema very positive week, very positive week to start the month. Hii ni wiki ya kwanza ama ya pili?
Yeah, I feel like ni ya pili.
Hii ni ya pili?
Yeah, the second week.
Oh, either way, it's still early in the month. Na tumeanza na mawins tu hapa na pale.
Wins, wins, wins. Tuna record tu mawins, mawins tu hapa na pale.
Yeah, vile inafaa. But kuna game fulani ya Kenya na Zimbabwe. Wale wa vijana wa Zimbabwe.
Zimbabwe, unajua ndo wana represent Africa World Cup rugby, yeah.
Oh, walipeleka Kenya mbio. Though tuliwapiga.
Yeah, sasa ni hatari, man. Ni hatari, ni hatari.
Wale sasa ni mambo beard. But kuna jamaa wetu hapo kakishika anaitwa aje?
Yeah.
Who sprinter?
Odongo, Odongo huwezi mshika, man.
Ah, ule akitoka umpati. Ah, ule umpati.
Odongo unampatia wapi?
He helped a lot, by the way, kwa hiyo game. Alisaidia sana.
Hata Asati alisaidia. So it was a crazy, man. It was a crazy game.
A well coordinated game.
Well coordinated and all the best for our lads hapo nje. And then another win for Kenya. Hii ni win for Kenya ish. Tumekuwa ranked top 10 ish.
What?
What?
President William Ruto has been ranked among the top 10 richest presidents in the world with an estimated net worth of 52 billion Kenyan
Top 10
Hey, hey.
shillings.
Kenyan shillings.
Show us your ways.
This is just money on records. Hii ni paper, money on paper. Ile yenye hatujaona unafikiria ni ngapi?
Zenye haziko on record.
Maybe hata ni 200.
It's more, man.
Huu mtu
Mi nashuku mse anacheza in a tree.
kabisa huko ndio yuko. Huko ndio yuko.
Mse ni a trillion. Hata nani hata anaitwaje this guy?
Which one?
SpaceX guy. Elon Musk sidhani kama amefikia mse.
Elon. Bro, this guy has a lot. But you but you know,
Kama amefikia nani?
Mina umse at this point, at this rate, bro. Elon Musk.
Ezi.
Mina Shadi, let's be honest.
first of all, is it in Kenyan shillings or in dollars?
Let's be honest, man. In Kenya shillings.
In Kenyan shillings.
Yeah.
But you know Elon zake zinakuwa nini in dollars.
We usikii sense yenye najaribu kuput out.
That's the thing.
Elon Musk afikii umsee, buda.
Oh. Sasa nakupata. Walai afiki. In some sense, bro, this guy, you know the type of guy he is.
Umsee Elon Musk amfikii. Let's just be honest. Kama umsee at this point ameshinda hadi president wa France. President wa France ako na Kenya shillings 4.1 billion. Umsee ako na 52 B.
Unafanyia, yani
Hadi msee.
that guy, payment yake as a president, yeah.
52 billion Kenyan shillings.
If you're being paid as a president, unalipwa 1.4 sahi, I think.
Mi nakwambia hadi kuna mapresidents wanacheza bado na mamilion. President wa Malaysia 312 million. President wa Singapore 650 million.
Na ukiona venye,
Hiyo zote in Kenyan shillings.
In Kenya shillings, bro.
but ukiona venye Singapore inakaa na ukiona venye Malaysia inakaa, bana, they are very fine countries. Kuja kwetu mahali watu wako na pesa. Kuja tu kwetu mahali watu wako na pesa uone. Na salary yao jamaa ni 1.4.
Wenye watu wajui collaboration.
1.4, tuseme tu umeinvest hapa na pale. Bro, huwezi tudanganya tumetengeneza hiyo do.
But it's possible.
It's not possible. How?
It's possible. Wamekuwa na activities in Congo pia.
That's why
Illegal.
Hatujui nini inafanyika huko.
I'm telling you, this man might be even richer than Elon Musk.
Me, I always wonder how watu hizi pesa zao wanaspendigi wapi? Because ukiangalia the guy, even the former president, hautawapata na hizi masijui Lamborghini, sijui what, what, what. They always live a chill life. Sasa hizi pesa zote, what do they always do with this money?
Na take care of
Investment, man.
Me
Investment.
generations.
what I think, me what I think is generational wealth, ukweli, but this money lazima ukuwe nayo for protecting yourself for hizo ujinga ulifanya ukiwa kwa power, unaona?
Hii ndo sasa inaitwa generational wealth, yeah.
So ni kama protection thing kwako.
That as well.
Utaitumia kujiprotect for the rest of your life. The moment umeishiwa na hiyo do, that's it.
Yeah. Ish.
Yes, hiyo ndio after the money comes the power.
Well, the money comes with the power. So hii pesa, I don't even think kama huwa wanaienjoy that much compared to our athletes. Oh, unajua Neymar anakwaga, nampendaga sana. Unaonaga venye that boy spends money. Unaona? He spends it like he enjoys it. Unaona? But me coming back to Kenya, naangaliaga wanasiasa wetu. They have the money na wanajaribu kuificha, hata waispend, because ukiangalia even the motorcade that the president anatumia, hata hao ma MPs ni za gava, si ndio? Maybe akiongeza gari zake kiasi. The lifestyle they live even after leaving office, the normal lifestyle. Na umegather do upuzi. Nashindoga hizi pesa wanataka kuzipeleka wapi? Unaona? That's the thing.
That is an African problem.
They just invest, man.
That's an African problem.
It's an African problem. Yeah, to be honest. Juu ukiangalia si recently ndo EACC wame auction property ya Obado.
Yeah, ule mwizi ule.
Oh.
Ule anapelekwa kwa ground. Na si mara ya kwanza wame auction. Wamekuwa wakizi auction hivyo hivyo zikienda wakizimaliza. Because that guy stole a lot in Migori, man. Huyo jamaa aliiba pesa. Unaona?
It's not like people don't steal. People do steal, but it also depends on uko side gani. Alignment yako iko side gani.
Exactly. Exactly.
Juu wase wanaiba, wase wangapi wanaiba?
Hao sana wanaiba, bro.
Yeah, so maybe alikuwa anatumiwa tu kama example, you never know, but anyway, wanasemanga axe ikiamua kukulandia inakulandia proper.
Aliingia on the wrong side. Anakulandia juu hao watu wanammaliza, bro.
True.
Then unajua hiyo ni kesi ya corruption. Bado kuna kesi ingine ya kujibu. The murder of Sharon.
Ile ya mada.
Hiyo bado inakuwaga pending.
Hadi an English word ina exist juu ya act yake, ubadorization.
Iko pending tu.
Walai.
Walai.
Ama ilikuwa story ya
Amobo, hiyo ni tu story ya Wakenya. Unajua Kenyans wanakuaga tu wanafanya vitu zao, but it's really crazy, man.
Yes,
It's crazy. Hey, tukienda mmekataa kuchukua kura, my guys.
Kura tutachukua. Hao watu wasijali.
na
Also,
Si ni wale wa last minute guys.
mbona venye wanaitangaza?
Azi.
Kuna time nimepita hapo sports ground bana, wako hapo, hakukuwa na mtu hapo totally. So napita hivyo na bike. Jamaa nani hadi wewe guy na bike kuja tu bana uchukue kura, unajua kura sijui itakusaidia, sijui nini.
what does this
Walai.
You know.
mean? Does it mean Kenyans are tired ama nini? I'd really want to
First of all, Kenyans lost nini? Niseme aje? The trust they had in elections. Unaona? Juu ya venye what history venye imefanyika huko nyuma. So a lot of Kenyans, hata niseme the millennials na hao wazazi wetu sana sana, hao wazazi wetu wako in which nini
Gen Zs. Oh.
Kuna baby
generation?
It's baby boomers.
boomers and then kuna Gen X pia, si ndio?
Sana sana sana
Gen X, baby
Yeah.
na baby boomer.
boomers na traditionalists.
Hao most of them hao wame give up kwa hii kitu ya election. First of all, hao wamesema wenye wataregister ni Gen Zs, na Gen Zs pia wako tu na ma challenges zao. Unaona?
Me, I thought hata ni the other way round.
They are so loud kwa social media, ikifika kwa ground wana feel ishi some type of way kwenda
See, ish, man. I feel like and I say hata kutoka nje is a challenge at times. Nasikianga nikiuliza most of the time, what is the public doing outside? As in, wase wanafanya nini nje?
Yeah, watu wakae ndani.
Ni wase wamezoea kufanya Vitu ndani. So at this point pia, to be honest, government, man, we tuko sahii yenye ina naweza sema technological advanced era. Why would you still want someone kutoka at the comfort of his house aende aregister for?
Aende
Why can't you just come up with a way with which people can register online?
They don't want, because hiyo I guess itawafunga kufanya hizo kura zao. In Russia people
True.
Tutaifika wapi point ka Europe yenye msee si lazima uende upige kura physically?
in Oh, unaweza
Watu wanapiga kura via PO box, man.
Oh. In Russia wanaifanya through simu. Unaona venye wewe ununua data *544, I don't know what what what. Wanakuletea candidate hapo, unachagua, unatuma. That's how they do it. It's very transparent. Unaona? Mi hata nashindwa. Sijui ni nani, ni wewe tulikuwa, no, it was a certain podcast tulikuwa tunaona na wewe ama ilikuwa nani? At there's a country au wanapiga, sijui ni Angola hapa. As in, so unaona wewe kaa ni candidate, mi ni candidate. Kura zetu zikihesabiwa, your people wako hapo, my people wako hapo, si ndio? To witness.
Yeah.
Hao watu agents, yeah.
Agents wanafaa kuwa, yeah.
So hao watu wanahesabu kura, wakichoka wanaziwacha hapo, wanaenda lunch wote. That's how they trust each other. Wanaenda tu lunch, mwenye amekula wa kwanza kamaliza, come to back, utungojea hapo, tuna come tuendelee na the counting. That's how the hata iliwashtua. Sijui nani alikuwa anasema hiyo story, alikuwa Angola akaona hiyo stuff ikifanyika. So why mbona isifanyike Kenya? Kenya, can you do that?
Can't.
Ati sasa tuende lunch, tunarudi kuzihesabu. Bro, the moment tumetoka kwa hiyo mlango,
Kenya wana switch hadi ma boxes na nini.
bro,
Bro, Kenya is just crazy.
yeah, oh, you see.
But it's still our country. We love it, but I feel like there's some changes that we need to put in place.
Yeah, kabisa. Kama hii kitu ya election and stuff, I know the government has a way.
Yeah.
In fact, there's a student.
There is a way. These things have been tried, they've been tested. You can't tell me ati sisi tu ndo the most, we are not transparent, we are not accountable, we are the most corrupt, we are the most integrity wise yetu ndo iko
Yeah. Exactly.
Na technology wise, it's almost us who are leading in Africa.
low. Yeah, man. Ati tunaitwa Nairobi ni the Kenyan Silicon, the, I don't know, African Silicon Valley or whatever it is.
Yeah.
But you can't tell me hizi advancement hatuwezi tumia. Bro, look at Gen Zs. Gen Zs ni watu sahii wengi wao wako forex.
Kabisa.
They've found a way to make money through hii njia ya technology, digital money, and you still want yeah, and you still want to force them into the bas mturudishe bas mlolongo system.
Coding.
Ka hiyo ndo kitu mnataka.
Actually, me I think kama hii technology hawataki kuenda hivi straight nayo, turudi mlolongo.
Turudi mlolongo.
Mi niende ni line hapo nyuma ya mwenye na line,
Na mwenye anahesabu hesabu.
na then niende.
Hatuwezi rudi nyuma, but tuende mbele.
Because
How long will it take?
you see?
That is the problem. The reason currently I think hata watu wako motivated kuvote juu they already know the next president.
Kabisa. Ati si tunasikia tu unasikia tu form 34A imechelewa, oh 34B, oh I don't know what, kidogo kidogo, I don't know what happened.
Wanajua tu ni nani anaenda,
Who, bro.
It's crazy, man.
And then people are losing hope kwa sababu now the people who we saw to be in the opposition when you're a fight for raia wanaanza kujoin the other side.
and we can't do shit about it.
So unaanza kusema sasa hata nikichukua hiyo kura, bro, already huyo jamani anaenda ku, unaona, something like that.
Yeah, man. I think ni crazy bana.
But mi Gen Z naona tu wachukue kura tu shock hawa watu.
So far
Unaona?
hata niliona headline fulani kanishtua bana.
Aje?
Ati hii yenye sijui Kalonzo unasema for the first time in history ndo alimanage kujaza inaitwanga Uhuru Park.
Yeah. Yeah.
Why will they make such an headline, man?
Hiyo ni gazeti gani?
Ilikuwa tu online.
Oh, ilikuwa online.
Hizi digital online platforms, yeah.
Oh.
For the first time in history. So
Nimedhani ni a certain, sasa tu niseme Standard, nimedhani ni Standard kwa sababu Standard walikuwaga wana fire straight bullets.
Standard pia sasa.
But sasa
Sasa hiyo wana overdo, man. I feel like wana overdo.
what hata kuoverdo? The thing is, they were overdoing it, but in Kenya sahi, if you are against the government sahi, whatever you do, people just side with you. We ifanye, it doesn't matter if you overdo and stuff.
So
So sahi leader wao ashachukuliwa, ameenda kwa gava.
yeah,
So people were like, now what? So Standard, idea Standard, yeah, sahi ameingia huko.
Nani Moi, Gideon Moi.
So watu walikuwa wanaambia Standard, we dare you to continue with the headlines. Unaona? So I was guessing ati ni maybe ni hao ndio walikuwa wanapiga the Kalonzo guy, but it is what it is, manze. We move on regardless.
It's crazy. It's crazy, man. It's crazy. But anyway, so far, only 2,000, only 20,754 new voters have been registered. Against their target is for 6.3 million.
Bro, 2027
20,000.
2027 bado ni mbali. Na nimewambia Kenyans, sisi we are the last minute guys.
Sahii ukienda hizo nini unapata ziko empty. Ngoja hapo 2026, hapo 2026 tukienda kumaliza, utaona venye hizo nini zitakuwa zinajaa.
Siku ya mwisho.
Anze kusikia zinanunuliwa.
Yeah, exactly. Si wao watu nunua hadi ma IDs na masijui nini.
Yeah.
Exactly. Yeah.
Ni crazy, ni crazy. But anyway, we move on regardless, bana. And then, bro, the only way you can make your leaders accountable and get them out of au wenye mnaona they're bad for you, get them out of office through voting. Let's vote, man.
And someone said, who boys huitwa aje? Nimemsahau though, but alisema, alikuwa anachambua this constitution thing, akasema, "Don't worry about the presidency, acha waibe wakitaka, shughulika na bunge,
Shadi, acha kutap, ina make sound.
shughulika na bunge.
Yeah.
Unaona bunge, that's it. That's where all the powers rest."
Yeah.
See, democracy is the power, the power rest with the people, sindio? In a democratic state.
Yep.
And who are the people?
Wanasemanga is for the people, by the
By the people, sindio?
For the people.
people, sijui ni inaanzanga na nini?
For the people.
Democracy is for
Democracy is for the people by the ZC for phone ya mwisho.
By the people.
the people, by the people. Is it with the people pia? I think, I don't know.
Let me just check.
Just check it. Just check it, fact check.
Let me just check. So
Yeah.
he was saying deal na parliament. Unaona, it's democracy is often said to mean ruled by the people. An example, no, it's just ruled by the people. That's the thing. Just know that's the main thing.
Yeah.
So the power rests with the people. Who are the people in the government? Unaona hiyo bunge, hata kesho ikiamua our guy is not the president kesho, they do it virahisi sana.
Yeah. But then they are all bought.
So what you do, you elect someone bunge mwenye anajua kitu imempeleka pale.
The people shall.
That's the thing. Yeah, the people shall, bro.
But how?
Nakumbuka msee. The people shall.
Yeah.
Underline and in bold, shall. Yeah.
So what you do, shughulika na bunge, chukua tu kura, tuma mtu najua kitu anaenda kufanya hapo bunge.
Yeah.
Wakiwa hapo, hata president anaogopa. Unaona? Look at what happened in South Korea. The guy aliamua tu ati sasa juu people wanampinga, raia wanampinga, ati akadeclare military state ama sijui ndio nini.
Yeah.
MPs walikimbia hiyo bunge before military waanze kukimbia kimbia kwa street sijui nini. MPs walikuwa wanapanda the wall, wakaingia bunge na wakasema, "Huyu jamaa tunamtoa," na wakamng'oa hivyo tu. Unaona?
It's crazy, man.
Yeah, so watu wachukue tu kura, achana na hiyo presidency, wafanye venye wanataka, shughulika na bunge. Huko ndio rules zingine zinaweza wekwa, is another president anaweza fungwa, like his powers are very limited. Unaona? Eh.
But sasa shida, here comes a place yenye most of our MPs are bought, quote and quote. Tujui kama wamenunuliwa, but yeah, so
They are bought, they are placed, they are puppets.
Yeah, that's the problem, because angalia watu tunapeleka bunge.
Some of them also buy the seats.
yeah, unafika huko unasahau kitu ilikupeleka huko to represent the people.
Angalia watu, we angalia angalia watu wako bunge. First of all, it comes down to you as a voter. Ile design wanasemaga nakuja ati nakupea 500, so unanivote nju. Tuko na MP hapa naitwa, tuko na MP hapa naitwa $1.
Ule jamaa anatoa.
Hii Kisumu tu. Unaona?
But unajua ina depend na candidates tuko nao pia already, unacheki. Juu utaenda upate options tatu.
No, it's never three.
Options ama mbili.
It's always three, man. Hii kitu, to me, I feel like this thing is always designed from the onset.
Yeah.
Just from party nominations. Hii kitu, unless walikuwa wanasema Gen Zs wa form party yao. Maybe wa form, mi sijui if there'll be changes.
Me I feel like tunafaa kuenda na independent candidates, tuachane na hao party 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 things, because hii kitu ina narrow down. Ukianza kuchukua hizo 500 500 500, kuna mwingine anaitwa $1, kuna mwingine sijui anaitwa Wuon Mogo. Hii Kisumu tu, ona venye vitu wanajulikana nao.
Mimi we should just come up with a way yenye it's not upon an individual to fund their own campaign.
Exactly.
Juu that the hapo tu ndo shida huanzia.
The public. But kuna watu wamejaribu na wamekuwa fought mpaka
You see the Peter Salasya way. Salasya alikuwa na do. Unaona venye aliingia bunge.
Nilikuwa natembea hata napita Salasya, huu women rep wa anaitwa nani huu?
Toto.
Toto, yeah, Linet.
Exactly, Toto. Aya, ukiachana na Toto, ile election Uhuru akiingizwa gava mara ya pili, there was an MP huko Kikuyuni, alikuwa na campaign na punda, door to door, door to door, yenye hata venye aliingizwa bunge, I guess ni rais ndiye the then president Uhuru Kenyatta alimbuyia gari.
Yeah. Alimbuyia gari. But huyo msee alirudi.
Alirudi bunge.
Ako na siku sahii ametulia, man.
Yuko. Shida ni amechill. Unaona watu kama hao ukiweza peleka bunge, au ni watu wanajua vitu zimewapeleka bunge.
I hope ana work for his people, bana.
Hata mi I hope the same, unaona?
Sio tu amechill na and that's it. I hope he's working for his people, man.
So ukichukua pesa, hata mi nikupea pesa unielect, nikifika huko, hiyo pesa sikuwa nimeichuna kwa mti.
Yeah. Lazima uirudishe.
Yeah, Lazima niirudishe. Juu hakuna mtu alikuwa ananipea pesa ya free. Unaona, ati niende niwapatie.
So hata kama ni Gen Z leaders wakuje tu waanze tu
Wakam wa campaign.
from scratch without.
Tupe exactly. Tupe tu agenda zako. Unaona, hata hiyo campaign, hizo gari unakimbia nazo nini? Tupe tu till tukusupport. Ukipenda ukule. Unaona? See, as we did our part.
Azi usiseme akipenda akule, man. Hiyo ni mbaya. Hiyo ina encourage conmanship.
Because these people, watu wengine utawafund and then they go like this, like this stuff, pesa imeenda. But what can you do? Ni nyinyi mlituma, hakuwa force. Unaona kitu kaa hiyo.
Yeah, crazy. Speaking of leaders, uliona hii video kati ya Larry Madowo and this Kibra MP?
Umesema takataka.
Pelekea Ruto.
Exactly. Comes back to bunge. Si niwaambie, ona vitu mnatuma bunge. Au mtu anaweza aje atipelekea Ruto. Sijui takataka. And he was violating traffic. Alikuwa anakimbia on the wrong side, si ndio?
Yeah.
Then Larry akamblock. Alafu sasa anaanza kumtusi. In fact ni MP, ni MP.
Sikia, the other guy was a former teacher,
He's a former
Oh,
co-driver.
teacher.
co-driver alikuwa former teacher.
Mpaka watu wakasema teachers are very respectful people. Sijui venye huyu iliturn akaanza kutusitusi watu kwa barabara. Unaona? But Larry pia
Hiyo event imefanya
Larry, hiyo kitu imefanya Larry amekuwa petty.
na ameflex na hiyo
kabisa.
Larry aliandika hadi barua.
iPhone 17 Pro.
Ati ali?
Alikuwa na flex akisema venye.
Na kamera ya iPhone 17 Pro Max.
Mimi yeah.
Akaandika hadi barua ati anapeleka State House. As in, ati si ulisema nipelekee nini?
Alikuwa pelekee Ruto. Alikuwa anasema hadi tumpe flash. Tumpe hiyo flash drive. Wekee nani akamshow. Anaitwa je huu jamaa anapiga kelele Nairobi sana. Mosiria. Akamwambia wewe tuma hiyo flash, I'll personally take it to State House. Huyo jamaa lazima achukulie hatua. Mosiria alisema hivyo. So Larry anataka kutuma hiyo flash kwa video kwa flash atumie Mosiria, Mosiria ichukue aipelekee Ruto venye walikuwa wanasema. Aione. But that was very wrong.
But hata ikimfikia, what will happen? What's the worst?
Action si walisema actually unaona wanasemaga mtu mjinga akikuattack kijinga, deal na yeye kijinga. Akikwambia pelekea Ruto, pelekea huyo Ruto. First of all anataka kushikwa, polisi walisema wanatafuta huo driver kabisa kabisa because tunaweza ona ni light, kanaweza kosa ajali watu wakufe kukimbia tu hiyo wrong.
But generally every Kenyan ana break two rules.
Okay, break
Traffic rules.
In some way, yeah.
Yeah.
rules, but don't be like sasa usikue ati unajua kuambia mtu atipelekea Ruto unajipiga kifua ati hakuna
Hiyo, as in short, nika anakwambia pelekea the highest form of power in this country.
there's nothing will happen.
Nika ile maybe mko shule, alafu umefanya ufala, alafu unaambia mtu pelekea prinsi.
Pelekea prince, enda ambia prince. Unaona vitu kaa hizo. So hiyo ku break the rules watu wana break kila siku. Kila siku, but jifanye design, it's very wrong.
But usifanye na kiburi. Be humble about it, man.
Be humble about it. But sasa wewe sasa unajipiga kifua ati pelekea sijui Ruto, sijui takataka, unatusi hadi msee takataka. Sasa kati ya watu wawili nani ni takataka? Hata wewe ukiangalia tu from the clip unakaa ngamia huko ndani. Okay, sorry.
Wewe umeanza kuwa personal, bro.
Hiyo picha yao pekee ni funny. Tulikuwa naiangalia.
Hiyo picha, umeona hiyo picha yao? Then
Watu wamecheza cheza nazo, wameweka nguruwe,
Kenyans bana, Kenyans don't mess with Kenyans, bro.
Watu wako jobless and idle.
Don't mess with Kenyans.
Anyway, nini ni teketeke? Photo editing siku hizi ni one touch.
Aya, ime ni game kabisa kabisa kabisa. Wamewekwa hadi job fulani ati wakicollect takataka, I don't know stuff, but it was very wrong, man. Na hizi mara ya kwanza MPs wanajifanya hivi.
Yeah, crazy. Ah, it's like I feel like ilifika point hadi Larry ikabidi aongee Kijaluo, man.
It's not the first time. Yeah, alimwaga kijaka.
Alirelease hadi clip na Kijaluo, man.
Then so unaona it narrows down to tribal. Ati sasa watu wanampigia some leaders tu hapa Kenya wajaka ati yo ingeni, okay, let's niseme na Kiswahili.
Yeah.
Unajua una huo ni Anyola, huyo ni
Unachoma.
Yeah.
mtu wetu, unapiga mtu wetu
Huyo ni Jahom. Hiyo
So
Jahom.
Jahom hiyo ni bo.
inafaa tupige watu gani?
Sasa ndio tunashindwa sasa tupige watu gani? Unafanya kitu mbaya ati wewe ni Jahom, so anything is happen. Naona ati unachoma sijui nini nini nini. Yeye alisema being a journalist, I think Larry anafanya kazi yake vizuri, man.
He's doing a good job, man. Larry is really trying. So, say, kuna msee alijaribu kudefend ati Kibra MP Honorable Mwalimu Peter Orero simply told Larry Madowo to report to the highest authority, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, for allegedly breaking traffic rules. When he said peleka kwa Ruto, he meant no harm. Just a bold expression that if there's any case to answer, then let it go straight to the top. Sometimes a moment caught on camera tells only half of.
Man, wewe mwenye ulikuwa unajaribu kuexplain hii kitu pia, you are just as crazy.
Huyo ni takataka mwenzake.
You're just as crazy, man.
No.
Wewe mwenyewe nyinyi ndo watu mnapigia. And that's why I insist, man, go register as a voter to make sure you elect the right caliber of leaders, man. Hii mchezo yenye tumekuwa nayo, to be honest, there's a revolution happening na it's so sad at sisi yetu hatuku manage kunini.
Haikufaulu. But
Look at Madagascar right now, man.
that was just, asa mi nasemaga that was the start. Ilionyesha watu it can be done.
It can be done.
Sai zile
It can be done, yes, but also anasema based on history, it will take another 10 years for such an eruption to kufanyika tena.
You know,
As in unakaa ka ule msee mwenye ulikuwa na bro umetamani kunat mbaya sana, ukapata that one chance, so for tena kuaccumulate tena.
but me I think it won't take that long. Hii generation is very different from the previous generations. Because hata saa hii unaona venye the politicians are moving, hawezi fanya hizo fala walikuwa wanafanya. The talks walikuwa wanatuambia akina Ichung'wa, ulikuwa unasikiza hizo talks, mnatuambia nini? Sijui wameacha because they know how sensitive we are. Unaona? So it won't take long. Me, I feel like that thing will come back because ile ilitupiga na surprise. So kuna hii planned, it will happen eventually. Unaona? Because you are speaking of Madagascar.
Yeah.
Ona kitu inafanyika Madagascar.
Madagascar is crazy, man.
And it's the youth. Youth tu ndio wanafanya hiyo kazi yote. Unaona?
Ati Madagascar is experiencing youth-led protest. An elite military unit has joined the youths on the streets.
Yeah, actually hiyo ilishock watu wengi, bro.
And the president, Mr. Andry Rajoelina, announces an attempted military coup after police refused orders to shoot protesters. It's crazy.
Yeah.
It's crazy.
How independent is our military?
It's crazy that it should be independent.
It should be independent.
But also, inafika point yenye once you're a president, they assume you are the now commander in chief of the, inamaanisha order yenye umetoa hakuna mtu anafaa kudefy.
But sasa ukitoa order za ujinga, you know that military guy, ye pia ni mtu wa familia.
So it's also crazy.
It narrows down to a human being anyway. Unaona? Akiwa military huko ni military personnel anafaa kufuata orders, but ukianza kutoa orders za ujinga, hata yeye familia yake home, unaona?
Ase mi kitu mi husema, ase so long as umejoin forces, sijui, I feel like ase wanakuanga wanadungwa shindano za kuwa brainwash.
Au ndio wanakuwaga brainwash.
Mi hiyo ndo kitu naweza sema, juu hata kama ni kutolewa uraia, man.
Maybe
Fine, unatolewa, yeah, maybe.
I think the elite forces, I think pia kuna levels. Kuna tu majama regular.
Yeah, forces kuna levels.
No, but hakuna majama regular for you hata to reach the highest nini, tuseme ufike hata ni sergeant ama ni gani ndo the highest, ama lieutenant ama whichever it is, lazima uanze huku chini, bro. You must work your way up.
CDF.
Si ndo nasema you must work your way up. Hakuna ticha ile unachaguliwa tu ati umechaguliwa out of nowhere. You must work your way up. Lazima uanze na training, nini nini, which is, it's crazy, man.
But huo president wa nini? He was joking. Juu ukisikia polisi alikuwa anawekea watu wa Madagascar za upuzi, tax anaongeza like daily. Sasa chana na hata hii ya roots. Ile yake sasa ni worse, unaona? So unajua ukifanya kitu kaa hiyo, mi as an army personnel mi silipi tax, but familia yangu si wanalipa tax, unaona?
Yeah.
Si wanaenda shule,
Wanaifeel.
Yeah.
fees una increase na sijui nini nini. Na hii group ilikuwa inaenda kujoin the protesters. They are not the people, si makurutu ndio wamejoin the forces.
Yeah.
It's an elite squad.
Reke.
Wale ni wabaya, unaona? So when
Wale ni wakufiatua.
Commandos.
wale ni wabaya. So what happened ni, unaona venye Kenya iko, I think the same thing wanaifanya.
Yeah.
Hii story na homeboys. Nilisikiaga history ya homeboys. Ukiwa president unachukua watu wako, unaweka hapo kwa like the police and the, so hao ndio ni kama wanakuchunga, unaona?
Yeah. Hao ndo wanakuwa
Hii serikali ni yetu na nini. So hao when the police walikataa kwenda kushoot watu hao, the ones in the police and the army,
Yeah.
Yeah.
hao waliamua tunaenda hapo street kuchafua watu, unaona? Juu hao ni homeboys, hao kuna venye wanaona hiyo serikali ni yao.
Yeah, hii kitu ikitoka kwetu, man.
So the elite squad ilitoka. Akasema hao watu kama tumeamua kuna kwenda street nini watu and then hao wanaenda, hata si pia tuende, unaona?
Na counter.
So venye waliona the elite force imefika nini, wakajitoa. So people were like, watu, the elite force, sasa hao ndio wamekuja kutukanyaga shingo kabisa. Apparently wakawajoin tu.
Mmoja akasimama tu juu ya gari akaanza kuchant hizo nini zao nini, wakajua, oh, hao watu wako na sisi. Wakapanda hizo magari. So the president, what can he do? Akakimbia ku allege the coup attempt na president wanapenda hiyo kitu sana. Hii ku announce coup na there's this thing walicharge na Boniface Mwangi.
I feel like treason. I feel like wanatakanga kujustify the next steps wanataka kuchukua.
Yeah. Exactly.
It's just a way of covering your ass.
Unaona?
Ndo ukiamua sasa watu wafiatuliwe, bro. Si niliwaambia wakuu. It was a coup attempt.
It was a coup.
Eh.
Think the same thing Roots alijaribu kupull time ya nini zikiescalate.
Alijaribu kupull. You remember the first statement alitoa hiyo jioni?
Yeah.
Alituita terrorist,
Hey, bana, criminal gang.
criminal gang. Ikabidi akakuwa advised the next day ndiye akarudi ati our children, but it is what it is. Is that
But in some way, yeah, I will understand his frustration on that day. Juu ilikuwa moto.
Our children.
Juu amidst those protest kuna watu walikuwa na fund tu for chaos.
okay, ilikuwa yeah.
Tusidanganyani.
Hiyo that's a card yenye hata that's a card yenye
Yeah, see, and if you're a man in that position, there are things you should expect.
because actually that was where I was coming.
As in, hiyo ni tu common sense tu, unajua tu wenyewe protest zinaendelea na najua amidst, bro, you can't tell me you're in the highest form of power in a country na una intelligence.
Exactly. Hiyo ni card yenye hata Roots mwenyewe ashawai pull kwa other protest. Asi hata yeye asha play the same card hii ya kufund some violences kwa protest. Hata yeye asha play allegedly.
Allegedly, yeah.
Yeah. So hata yeye he was very aware. Na ako na NIS, mbona situmie NIS ku prevent such stuff?
Hiyo time NIS ilikuja under fire ba.
That's what I'm saying, intelligence, man.
Yeah. And you know, hii kitu ingekuwa control. You see, hii kitu yote ukam polisi wakianza kupiga sijui tear gas nini. Ushaonaga protest ikianza? Hata hao wenye wamekuwa funded, venye wataanza vita watu wakiwa peaceful, it's very hard.
But they'll just watatake to advantage of that chaos.
Utaanzaje vita? But mkianza kufiatua, sijui watu wanakimbia, sijui nini, that's where they take the advantage.
Yeah.
Wanaanza kufanya ufala. If the police were there that day, hiyo day watu waliingia bunge and they were there to escort the people and stuff, they were very peaceful. Sidhani hata hiyo bunge watu wangeingia. Hawangeingia. Hawangeingia kabisa because
Ama hata wangeingia wange act rowdily.
wangeingia pale bunge na hata
Peacefully tu.
Ingekuwa tu peaceful, yeah.
wangeingia hata bunge and someone, hata speaker or who, angesimama hapo na wa address na iishe.
To me, I always feel like msee akikama ati anakushtua ati occupy, occupy, wafungulie gate.
Unaona?
Wacha wakam, hata wao wenyewe watakuwa like, "Eh, huyu msee mbona ametu welcome hivi?"
So it's possible hata zile mada za Gen Z si ati ni the government
No, that was the government. Ya hapo nayo.
mtu alikuwa anajaribu kupaint the picture ati ni Ruto.
Si.
Yeah. Collateral pia ziukua.
Ah.
Bro, Timo, collateral lazima ikue.
Okay, kuna collateral, kuna collateral.
Of course.
But most people who died were the government. Government ilifanya hiyo shit yote. Hapo naye hakuna mambo na sijui someone wants to paint or people were being shot live. Kuna jamaa alipasuliwa brains live on camera.
Wacha hata hiyo, man.
Bro.
Hii story ya huyu msee mwenye alikuwa anauza mask.
Jam ule.
Bro, hiyo na that was sad, that was sick, man.
If that happened in Saudi Arabia, right, me, I always stand with those people and come to rules, and even China. Huyo jamaa angekuwa leo ati bado ana breathe, anakula chakula ya gava bure. Angekuwa ashatumwa Sayuni kitambo.
Ama hata North Korea, man.
Ama hata North Korea.
Kuna countries zingine, man, you can't even, as a leader, you can't even think of being corrupt.
Hey. You can't. China juzi wameua minister. Juzi tu haijaka. Like some 2 months, a minister was killed.
Tunahitaji such a thing ba.
You had such a thing. Yeah.
Tunahitaji.
Sisi tunahitaji kitu kaa hiyo.
But ni laws haziwezi.
Instead of kupigania pension ya watu wameretire, man, put in place vitu zenye zita hold us accountable.
Yeah. Na wewe unadhani hiyo rule ikiweza wekwa leo, si tutakosa gava?
True.
Tutakosa wanasiasa. Tuta elect watu wapya wote.
Kwanza ni hao watafight hata ndio rule si nini.
Isikuwe put in place, yeah.
Exactly. So that's what
Kuna watu wataigeuza sasa tool ya kufight sasa watu wengine kuwa bring down complete.
exactly. That's what nilikuwa inarudi tu pale story na bunge. Watu fresh wakiwekwa pale, watu hawana history. Unajua gava inakuwaga na kadi ingine ya kupull.
I feel like hiyo bunge kao tunaiclean tu, clean tu yote. From sweepers wenye wako hapo, from kila mtu.
Everyone. In fact kuna jamaa alisema hata hiyo bunge ibomolewe.
Ipigwe tu overhaul.
Ibomolewe, tuende tutengeneze bunge ingine safi na watu safi, because hiyo bunge ni iko na mashetani.
Turkana.
The moment umeingia kwa hiyo building, then nilikuwa nasema gava inakuwa na kadi ingine ya kupull. Wanakungoja ufanye makosa ama corruption, then wanajua huyu jamaa tuko na kesi yake ya corruption. So anytime wanataka kupitisha staff, wanawaambia tu Peupe.
Wanatoa, wanafungua files.
Wanasema wewe unajua usipopiga yes, unajua tuko na faili yako hapa.
Dossier yako tunatoa nje, man. Tuko na dossier yako hapa hivi.
That's why people like Sifuna unaona wanaweza bonga tu kiolela olela because they are very clean. Apparently hawa hawajawahi shikwa na kesi yote ya corruption.
Allegedly.
Allegedly. So unaona kitu kaa hiyo.
You never know, man. You never know.
But you never know, man. Hapa behind the
Ana venye
Juu kuna maclaim zingine nilianzaga kusikia about huo msee wakisema yenye umesahau hii iko nini podcast wakihost huyu Orwoba.
curtains pia hujuagi nini na happen. Oh, Glory. Oh.
Hizo maclaims alikuwa na make.
But you know, Orwoba was just bitter. Mi huyo mama pia sasa. She was bitter venye alitolewa hiyo Senate. So anything alikuwa anasema, okay, some hatuwezi jua, but mi naona alikuwa bitter. Unaona? Venye alikuwa anabonga about ule jamaa alikanyaga shingo, huyo dem alikanyaga shingo ya karibu kila msee.
Man.
Kila msee akiulizwa huyu anampeleka kwa ground.
But hawezi niambia ati hizo vitu zote tu anatoa tu from nini yake tu aenda ongee.
Akiulizwa, yeah, actually zingine nayo.
Ezi ni watu kama hao wanatumika kama weapon pia times ziki call for it.
Yeah, there's some form of truth, man. Huwezi niambia tu mtu anaweza amua tu ati na uongo uongo tu about everyone.
Na forge forge vitu kwa akili.
Hey, kwani wewe pia umekosa kazi ya kufanya?
Bukata Riggy G files zake zilitokea hii time ya impeachment. Na vitu alifanya hadi Kakamega.
Yeah, by the wale files zilikuwa zinachambuliwa, bro.
Hey, dozi ya msee, dozi ya ziukua.
So
Dozi za wasee ziutoka.
But maybe what I understand with the politics, lazima kuwe politics it's a dirty game. You can't play it when you're clean. So
But you can play it clean.
no, you can't.
You can play it clean, bro.
You can't.
You can play it clean.
Hao watu watakumaliza.
Do you know the way you can play it clean?
If you start playing,
Look for someone to do the dirty work for you.
Yeah, exactly. That's a very good idea.
Don't
Usifanye kazi chafu wewe.
get your hands in that, bana. Na unaweza pata msee atakufanyia hiyo kazi.
Exactly.
Yeah.
Big Brother is always watching.
Yeah, always, man. And then the US has announced a new $1, about 129 shillings registration fee for all applicants entering the green card lottery starting October 16th, 2025. This is the first time in history that people will pay to register, as the process has always been free.
Hawa watu wa US, man, these people are just thugs. Mi hivyo ndo mi waona. Sana sana this Donald Trump's administration. Because tell me, from the kuchukua, inaitwa aje, ile kitu ulienda kuchukua kwa embassy, visa.
Visa, yeah.
From visa, kuchukua visa, hiyo pesa unalipa, then wanakunyima, wakurudishi pesa.
Bro, as in like, hiyo ni crazy. Tell me why you apply for a visa at 25,000 shillings, roughly. Could be more, sijui sahii dola labda imepanda. And then ukinyimwa, ukoi refunded hata shilingi. Ukipewa, as in, okay, fine, lazima kukuwe na policies. Embassy ni yao, but country ni yetu.
Exactly.
What is our government even doing? We imagine, na kuna wase wana apply more than once, man. Kuna msee mwenye constantly ananyimwa leo, kesho, hata si kesho, hapo tu akitembea ako kwa Uber, asha apply date ingine.
Anarudi. Ana
Bro,
mtu ana apply the whole family. Then mnapotea na hiyo pesa hivyo. Sasa green card ni it's a lottery. Na apply ni kucheza mchezo, ni kama betting.
pata potea.
Unaona? Pata potea. And then unataka nilipe, bro.
So 129 nani wase wangapi wana in a day?
Nilipe so kujua nini? Okay.
I wish kungekuwa na hiyo data. In a day, how many people apply for green card?
Huwa wana release from time to time.
129, 129 shillings,
There's a time, was it 7 million Kenyans?
7 million.
Yeah, applied.
Na hao ni Kenyans tu. Unajua bado hawajaingia some other
Was it last year or last year but one?
700 million.
countries.
Imagine hiyo ni 700 million shillings.
7 million.
Yeah. No, is that 700 million?
Yeah, ukipiga na 100, 7 million times 100.
Times 100. Oh, it's 700.
700 million shillings. Na hata hauja stress, bro.
Easy.
Hii ni pesa wewe umekaa tu inakuingilia.
Na hiyo ni Kenya tu.
How much does it need to fund the operations of a US embassy in Kenya?
Exactly.
Vis-a-vis, how much are these people making in a day?
These people are on business everywhere they go.
And it's going to people's pockets, I bet.
Then I don't know why mbona sijui wameweka hiyo pesa na sijui mbona nitake kwenda US on a green card na
Bana, ni kama tunaishi Kenya but tunalipa taxes za US.
exactly.
To be honest.
Na mbona nitake kupewa green card? Hiyo ni kitu hata siwezi tamani because unaona, oh, like this Trump era, siwezi tamani green card kwa sababu see what is happening in the US. Unaona vitu ICE wanafanyia watu. Umeona hizo clips?
ICE ni hao polisi wao wa immigration.
Wa nini, Immigration, yeah. Watu wanakuwa deported ka nonsense.
Hao watu wanafanya watu mbaya, bro. Doesn't matter kama uko na hiyo sijui green card yenye ulipewa, sijui nini, uko na sijui temporary visa. Hao watu wanakutuma kwenu. Wanakaa mtu place huko, wanakuharass vibaya, wanakushika, it's crazy. In the US sahii kuna shida huko vizi. So with that tena nitoe pesa yangu nilipe sijui ni gamble green card and don't know stuff.
Speaking of that, nilisikia there's this lady, nasahau jina. Niliona IG ama. So alikuwa stripped of followers wake juu ya kumake a comment on
Yeah, hata mi niliona, yeah, hii story ya huwa anaitwa aje?
this billionaire. Enough.
Bill Gates.
Yeah.
Bill Gates Foundation.
So inafanya na wonder bana, hapa mbele kutakuwaje story na freedom online na kuwa na your accounts.
I think kuna,
By the way, nilisikia hiyo story.
but then mbona Zuckerberg, what's happening, man?
Maybe he was paid, ama maybe Bill Gates has some stakes in Facebook.
Those people are being bana sahi ile freedom of speech actually inapotea. The US wanasemanga inaijitaga land of the free. Bro, there's freedom of sisi, we are more free than the people in the US. Unaona sahi Kenya unaweza bonga shit venye unataka compared to ukiwa majuu.
Si venye unataka, bro. There's some limits to it, man.
We are
Okay, kuna limit. But Kenya, bro, what will happen?
There's some limits, man. There's some limits. There's some limits to it.
Watu na these people are draining us.
Unajua venye nasema there's some limits. Utakuwa approached, they'll try and buy you. Ukikataa msee,
Wanakutuma.
chukua exile. There's some limit to it. Natafuta hiyo story ya huo dem alininiwa. Alikuwa anaitwa aje? She's quite popular.
Account ilichukuliwa.
Yeah, man. Walidelete. Walidelete ama
Is that even legal in the first place?
yeah, si ni legal juu una ride kwa account ya apps yako.
No, does that give them the legal nini to delete my account hivyo tu?
Yeah, si nikaa huko kwa nyumba yangu alafu misbehave, bro.
Juu uko kwa hiyo nyumba for free.
Yeah, sina kutoa.
Ah, si lazima uweke policies.
Ni kama nimefungua WhatsApp.
Hizo policies nani?
Okay, nyumba ni yako, nyumba ni yako, nyumba ni yako, but lazima ukuwe na policy design.
Cheki bro, acha nikwambie.
Huwezi fanya hii, unaona? Huwezi ingia kwa hii room na huwezi fanya hii na huwezi fanya hii, unaona?
Nani anamhold accountable?
Okay.
Mwenye utaenda kwake umwambie bana amenifanya ile kitu tunafanya aje?
This is crazy, man.
Hakuna.
Not crazy. Nika nifungue WhatsApp group alafu sina nakutoa bro.
Okay.
Uanze kufanya ufala hapo ndani. Bro, nakutoa kwanza saa 6 usiku.
Naenda.
It depends, bro. Mi naona bado it's not right.
I'm sure hata ukisoma zile ma terms and conditions and stuff na ma legal whatever, hakuna kitu inakuprotect pale.
Yeah. Oh, by the way, kuna kuwa na terms. Kuna kuwa na mjamaa nasoma hizo vitu.
Hakuna.
Hakuna. Si iko tailored design huwezi isoma kwanza una.
Hakuna. Oh, that's why wamewekaga ndefu, then wana hide the telltale details huko ndani ndani.
Yeah, anaitwa Wanjiku Stevens.
Oh, so ni Mkenya tu.
Yeah.
Ilikuwa story na nini?
Over 700,000 followers. Aliongea about against the nini Bill Gates project.
Sasa mbona wamdelete account?
And by the way, ina come to the same thing nilikuwa nawaambia. It's like hapa mbele, whoever controls the tech, especially AI, ikiwa fully integrated na social media, huyo ndo atakuwa wa kusema ba.
Huo ndo atakuwa mtu wa kusema. Si sahii the world is in the AI race. Ye, hapo ndio mwenye atakuwa na control the AI has the world kwa mkono yake hivi. They can do whatever they want. Unaona? But really, sorry, mi nasemaga kitu uni bamba at long last. The Bill Gates, the who, the who, the who. There's something called death. Inatu equalize. Achana na hao watu immortal hawa. Hiyo inatuweka at, niseme aje, equilibrium hapa. Doesn't matter whether you control me, whether you don't want me to say this, whether you don't want me to say this, but at long last, hii dunia si ni wapita njia. That's why mi nasemaga, Oscar amesema there are some limits to things you can say even in Kenya.
Ya nyinyi.
Bro, mi nikipewa platform, doesn't matter who is there, hata kama ni Roots, hata kama ni, nitafungua roho. Unaona? Do whatever you can do. At long last utanifuata tu.
Crazy, man. Speaking of do whatever you can do, cryptocurrency market experienced a significant drop
Oh.
around October 11th, triggered by a perfect storm of geopolitical tensions and massive liquidations.
Yes.
Kuna Ukrainian huo msee he was found dead, man, inside his car.
Bro, hiyo kitu ilipiga watu na shock. So, apparently,
Juu ya crypto.
Crypto, yeah.
Umesema
The guy made losses.
Alijipata, walipata amekufa kwa gari.
that was a record breaking low, si loss tu ya kawaida. No, hiyo kitu ilianguka. So here is the thing.
Ni all currencies.
Yeah. So this is what happened. See, amesema the cryptocurrency market experienced a significant drop around October 11th, sindio?
Yeah.
Yenye ilikuwa triggered by a perfect storm of geopolitical tensions and stuff. So these are the events that lead to hiyo nini kuanguka.
Yeah.
Geopolitical trigger ya kwanza, announcement of 100% US tariffs on Chinese tech imports.
Ih.
The impact on crypto ilikuwa sparked a broad sell-off of high-risk assets like cryptocurrency as investors sought for safety. Unaona? So that was one. Then kuna hii suspicious trading and $88 million profit from a short position opened minutes before the news broke.
Yeah.
So ilifuel speculations about insider knowledge. Akasema, akaambia watu, "Oh, inaenda kudrop and stuff and stuff." So watu waliuza like haraka haraka, ile ya panic, naona. Haya, kuna hii Bitcoin pia, price ya Bitcoin ilianguka, testing the crucial $1,000 support level, 100,000 support level.
Yeah.
Impact kwa crypto: a break below this level was seen as a risk further market capitulation, or I don't know what they call it in crypto.
Yeah.
So hizo ndio events lead to hii crypto kuanguka. Narrows down to Trump.
Surprisingly kuna
Unaona hii kitu, the main thing hapo ilikuwa hiyo 100% US tariffs on Chinese tech products.
Tariff, yeah.
Hiyo na hiyo ni Trump ndiye aliannounce such thing. Ilifanya watu wakapanic, watu wakauza crypto. Bro, inakaa doctored kabisa.
hiyo kitu inakaa doctored. Kuna mtu tu amebenefit mbaya.
Yeah.
Them, see, you lose, someone benefits. That's how it happens.
Benefits, yeah.
So venye market ili drop hivyo, watu waka lose kibao. Kuna watu wali benefit huko vizi, na nashuku Trump being one of them, juu hata yeye anakuaga na dini, being one of them.
Has to be na our Mr. X.
Yeah, na Mr. X yeye pia anakuaga huko.
Bro, nilikama across nini fulani ati over 2000 plus crypto traders ended their lives.
Yeah.
Shit.
But wewe usikii jamaa huyu jamaa wa UK bana,
But sijui ka ni ukweli, but
Hiyo ni which country?
people died
see over
Ama ni worldwide?
around the world.
worldwide, bro.
Kama huyu jamaa, we imagine huyu jamaa, chukua from this perspective, huyu jamaa wa Ukraine anaitwa nani huyu jamaa? Jamaa fulani, jina ingine hapa ngumu.
Sijui nini huo mse.
Let me check. Let me check. So this guy anaitwa, yeah, huyu mtu alijiua ndani ya Lamborghini.
And Constantine Galish.
Bro, ukiwa na Lamborghini, hata market ikifail upoteze do, you still have the Lambo, unaweza iuza na uanze. You have a house. Akona magari mingi, si hata hiyo Lambo peke yake.
Bro, I feel like
Labda aliuza,
So imagine the amount of money ilipotea.
Timo, maybe unajua, come to think of it, labda huu msee pesa iko yake.
Yo.
Ni ule msee uko na idea umeselia wasee wale wabaya, wale wa kuosha do, umewambia msee hii kuna
by the way.
Invest kwa hii crypto.
invest kwa hii kitu, hii kitu hapa iko na do, alafu umelose pesa yao yote,
Na maybe anafanyia mamafia bosses.
bro.
Manze. The guy had to end his life.
Unatii.
Juu ile that was ile alijiua tu. Alijipata kama chill hapo kwa Lambo amededi because pesa yenye watu wali lose, man. So nilikuwa nasema sasa imagine huyu ni wale top tiers kwa so imagine the crypto traders hawa hapa chini, mtu ako na milioni yake moja kwa crypto nini.
Top tier, yeah.
Imagine huo mtu alifeel aje.
Ana forex I think iko safe.
There's no say. Hata hiyo forex saa zingine huanguka.
True, but forex at least unaweza kuwa na some insight, unaona.
Hey.
Signals zinaweza tokea hapa na ukifollow tu news feed unaweza sema hapa kuna kitu inakaa.
Azi, market inaweza anguka within seconds, bro, hata we mwenyewe ushtuki.
Kama hii
But if you do your research right, man, and then also if you leverage on information, of course,
Ukiwa vigilant.
you'll be good.
you'll be good to go. Yeah, so tukimalizia, tunamalizia with sad news. Shalkido, rest in peace, man.
Manze.
Ah, so walimake gengeton gengeton. Namayeng.
The Sailors Gang, manze.
Wakumbuke the Sailors Gang, man. It's crazy, but it's sad. Story ya wasanii wetu, man, inakuanga uchungu.
Inakuwa tu maajali. Mi kwanza hii story hiyo kitu imenikumbuka tu mambo na Isa.
Inakuwa si ati ni maajali, as in msanii during his prime jo, mmemtambua, and then all of a sudden mnaona msanii anachukua downward curve. Angalia story ya Mustafa, msee tukiwa watu, hiyo msee made our childhood, and then all of a sudden unamuona tena ameenda mjengo.
Yeah. But you know the way life works, hata nimeisoma leo tu asubuhi. We need you when you have something that we need. Unaona? The moment you lose something that we need,
Don't need you.
Ni hivyo.
I have my own things to deal with.
Unaona? So long as ulikuwa unani entertain and stuff, you are not entertaining me anymore. Unaona? Kuna mwingine anani entertain, acha nishughulikie na huyu. So hata artist pia, they should like, unafaa kufikiria hiyo.
Yeah.
Uta shine forever, unaona? Uta shine forever.
Look ahead, man.
I remember
Look ahead. Ona hii mziki, kesho ukiamka sauti ikatai kutoka. What will you do?
other than that, hiyo wakati kidogo uko in fame, Abel Mutua anasema while you are giving people that value, don't look down upon people as well.
Yeah, kuna watu pia hufanya hiyo.
Jione umefika, oh, sijui uko na gari gani.
Alafu tuishi tu maisha ukweli, man.
Hii kufake.
Usijiweke level, usifake it. Fine, fake it till you make it, but usifake it sana.
Utafake.
Juu bro, sasa wenye wanakupraise kesho ukianguka, they'll be the same people will be laughing at you.
Watakukanya, wacha kulaugh, watakuja kukukanya.
Pale X
Kenyans won't only laugh at you.
Na tuliwaambia kiburi.
Watakuja wakukanyage hapo tu mahali huko.
Hapo tuliwaambia, si tuliwaambia kiburi, yeah.
It reminds me of this lady mwenye sahii anakapitia vizi. Ni TikToker. What's the name?
ama Aziad.
Aziad. Ona venye kanakapitia. Kalichukua nyumba huko 5 bedroom Kilimani. 5 bedroom na uko solo. Hiyo nyumba umechukua kwa mortgage, imemshinda kulipa, sahii wanataka kuichukua.
Lakini mi nikifollow story ya Aziad, sijui nini imehappen hapa recently, but huyo dem nayo ni msee amekuwa akijituma tu. Sijui nini imehappen.
Aye, ujituma.
Anajituma. But I don't know what I think
But you never know behind kuna time Abel aliexplain huyo dame time alienda South Africa akaona lifestyle yenye hao ma sijui niseme socialites ama au influencers wa huko anaishi. It's when now things started to take a curve.
nafaa kuishi kama hao.
Yeah, I want to be like them. And it's also good for you una set standards and all, but bro, live as per those standards.
Social kid
Isikuwe standards ni hapa, but now you want to live above your standards. It's crazy.
But the same thing can be applied to business na investment. Mtu hafai kuwa in a hurry kuinvest. Kuna there's this nini podcast nilikuwa na watch.
Yeah.
Nimesahau jina huyo jamaa, but ni Kingori alikuwa na mhost. So jamaa alikuwa anasema kitu business imemfunza from campus ni hold on to your money. Kama kuna place ita multiply, just put it there before you invest. And then just wait for the opportune moment.
Yes.
Kuna tu vitu, kuna time vitu zinakujanga zina click tu zenyewe. Zina click. That's the right time ya kuinvest. Otherwise utakuwa ume misplace your money.
kunywa maji.
Yeah.
Yeah, man. And then ishi kwa hii maisha ukijua bana, kuna there are people out here who have just taken hate as a profession. Kuna msee hiyo ndo profession yake, hiyo ndo kitu anafanya. Without your hate haezi ishi.
I guess hiyo ndio ina bring hii kitu ya Kenyans mental health among Kenyans. Watu wako so broken, wana share the brokenness huko nje, wana project.
Yeah.
Comment section.
Kuna watu bro, kuna watu hiyo hate wameichukua as a profession.
Hii.
So yeah, I think Timo uko na kitu yote tukimalizia?
No, mimi nasema tu rest in peace Shalkido, man.
Shadi?
It is what it is.
RIP.
Yeah, man. And that's episode 40.
8.
We are out, man.
Sarap.